Wakavinye alipatikana kwa Airbnb pale Narok, na hiyo ndio imefanya na imechangia hii divorce ya Njugush. Wakati Njugush alipigwa simu na beshte yake akaambiwa bibi yako ako huku Narok Airbnb lodging. Na nyinyi kama watu wazima mnajuanga kazi ya Airbnb inakuanga moja, cheating without being caught. Hata inakuanga kila siku kwa news, mara Citizen, mara KTN, mara sijui NTV, yote watu wote huanga wanakuanga kwa Airbnb, wanakuanga wakifanya nini? Cheating. Kazi imekuwa mdinyano, that is the thing. Sasa hapo ndipo shida ilianzia. Njugush akajua siwezi kuja niambie Wakavinye hii story because ataruka na inaweza tuletea shida kwa hii marriages. Na usicheze na Mkamba, anaweza kunyorosha, anaweza endea wachawi. Nyinyi mnasikianga wale wachawi wabaya wametoka Ukambani, anaweza endea hao wachawi wote. Alafu ujue Celestine Ndinda ni msichana ambaye amelelewa Nairobi, Githurai. Anaweza endea magoons wakuje hapa Ruiru waambie kijana ati umesema mtoto wetu amefanya nini? Eh? Uko na evidence? Eh? Sina evidence, nilisikia ni hearsay, hearsay okaha Kinuthia. Njugush ni mjanja. Wakati ali notice hii, wakati amepata information, aliuliza huyo beshte yake anakuanga pale Narok, unaweza nisaidia aje nitoke kwa hii ngori? Akamwambia wacha nikutafutie evidence. You know Airbnb zinakuanga na CCTV huku nje, huku ndani si zote zinakuanga, na nimesema sio zote ndani zinakuanga, lakini nje Airbnb zote ziko na CCTV. So akachukua hiyo video akatumia nani? Njugush. Njugush wakati ametumia hii video akaconfirm, we guy, huyu ni bibi yangu, na huyu jamaa si yule anamtengeneza kucha. Oh, anamtengeneza hadi senye guy. Njugush akajua hapa kimeumana. Bibi yake was cheating with a nail technician, jamaa kutengeneza makucha of all the things. Na nyinyi mnajua watu wa kutengeneza makucha si mabilionea. So ila kitu aliona pale maybe ni game ya huyu msee wa beards, because aliulizangwa kwa podcast, Celestine Ndinda, ukiweza rudi soko unaweza taka mwanaume aina gani? Akasema because wewe unakuanga kamshamba mshamba, mi sitaki, mi nataka msee wa tao, msee ako na beards because wewe huna ndevu, na msee ameunga kiasi. Njugush akijiangalia amekonda kaa ng'onda, anatoshana na itimu, and it is not bad kukonda. Kukonda ni kaa kunona, ni nature tu, but heri ukonde kuliko kunona. Si ni mimi nawapatia advice, ni mimi nawaambia, mimi nimenona sasa, ndio nawaambia watu wakonde, they have a very big advantage. If you know you know. Kukitokea vurugu, huyo msee atasonga, he, he, atasonga, itakuwa mbaya. Now here is the problem. Njugush ako na CCTV footage na anajua sasa hapa kitaumana because mimi nimeregister mali yangu, tulifanya harusi ya kanisa. You know, hakuna kitu mbaya kama watu ambao wamefanya harusi ya kanisa because divorce inawekango pale, alafu kwanza hawa walioana hawakuwa na anything. Ukiona picha za harusi ya Njugush na Wakavinye wakati wow, jamaa alikuwa amekonda kaa ng'onda, so wangeenda kwa koti, angeulizwa okay, hii time mmekuwa kwa marriage, the court assumes mlikuwa mnafanya kazi pamoja to get and acquire the property, so koti ita make the decision ya kugawanya mali zenu 50-50. Na ujue ili mwanaume huanga anafinyiliwa, mumegawanyishwa mali 50-50. Hii 50% yenye umepatiwa wewe kama mwanaume ndio itatumika na koti kusomesha wale watoto wako na kufanya upkeep ya Wakavinye. So Njugush akajua, oh, so koti inakuanga unfair, alafu mimi niende to that particular unfair system, mimi ni follow that particular system, siwezi. Wacha waniite mjinga, lakini mimi mwenyewe siwezi. So the only thing that we are going to do Is very simple. I call my mother, we organize this particular thing because I cannot do it alone. Na Njugush hawezi ambia mabeshte wake ati aite Abel Mutua, Eddie Butita, Philip Karanja, kujeni mnisaidia hii. Watamsaliti. Kumbuka, hakuna watu wanakuanga wadaku kama watu wako kwa marriages. So Abel wakiwa pale kwa pillow talk na bibi yake Judy Nyawira wameketi tu pale, ni masaa ya kitandani. So anamwambia, "By the way, do you know babe, leo tulikuwa na Njugush na Njugush ameniambia bibi yake amekuwa akicheat." Na Judy anamwambia, "Ah, Wakavinye ameishi kudinywa huku kwa Airbnb kutoka kitambo, sio saa hii, but usichanue beshte yako, wacha utaharibu ndoa ya wenyewe, wacha tukae hapa sisi tujiangalilie." Advice ya man to man. Ni vizuri kuchanua beshte yako wakati anagongewa. Mwambie, "By then nilipata mama place fulani na anaweza kuletea kaswende na ukendi. Usipochunga ukae bumper to bumper na yeye, utaletewa ukendi, utaanza kukunywa ma ARV. Ndugu, jichunge." So Abel Mutua wakiwa pale wanaambiana, lakini huyu chali anasema anatatoka huyu mrembo na achukue hizi property aregister kwa jina ingine. Is it fair? No, it is not fair. So na yeye hapa Judy Nyawira, because ako na tusiri, hata yeye maybe huanga na cheat, ataanda kuambia Wakavinye na yeye wakiwa, you know, madem venye wanapenda kusengenyana na kutoboreana tusiri. Wacha nikuambie, nilisikia bwana yako anataka kukugeukia mali. So immediately akishaambiwa hivyo atakimbia kwa koti aitishe divorce yeye mwenyewe na ifanywe haraka na push faster na atokelezee kwa social media aongeze kelele, so ili pressure ifanye nini? Imount. Njugush akafanya hizo miscalculation zote, akajua hapa nisipokuwa mjanja nitaondoka nikiwa nimekuliwa, nikiongeza my emotions. So unaona Njugush venye kanatoshana, hakawezi enda kupiga bibi, katakunjwa hivi hivi kaa ugali moto juu kajamaa kanatoshana mshare. Sasa Wakavinye anaweza kafanyia hivi alafu akakalie, musikia nĩmũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Timothy Kimani wa Ndegwa. Timothy Kimani wa Ndegwa. Yani you don't want to hear those particular bad news. Hamtaki hata zikuwe related to this particular whole scenario. So wadau, you do it very simple in an honest way without kwegogomera. So unaambisema, ili niweze kupata chance mzuri ya kufikiria na kutoa mademons kwa akili yangu, because kila mtu anakuwa na mademons zake. So ako zile za laya, mi naweza vunja mtu. Maybe hata hiyo siku alipiganga watu mateke huku akigonga gonga gari. Hey, naona CCTV ikamuuma. But as a man, you have to control your emotions. Let me tell you one thing. When a lady knows where the secret is, she balances the emotions to control the man. Unaonanga tu dem akianza kulia all of a sudden. So unajiuliza, guy. Kwanza anaweza lia, "Oh, unataka kuniua, you want to kill me." Alafu apandisha volume ifike 180. Majirani wako zile, "Hey, what is happening here? Okay, Kinuthia is trying to kupiga bibi." Unaambia koka haha Kinuthia kuja. Unanyoroshwa yako safi. So wewe kwanza unaondokea. But to be wise, control yourself. You know, wanaume mkianza kucontrol emotions zanu, unajua how to control your emotions, hamtaenda jela. Hatutaisikia sijui nani alijirusha kwa Airbnb. Hatutaisikia hizo story funny funny because utakuwa umecontrol emotions zako, hutapiga mtu, utacheza na akili yako. So Njugush akaona, ai, I cannot afford to stay in prison for this.
Tena nikienda kucontrol hapa hapa, huyu bibi atanipiga because hey, bibi Wakavinye ni mkubwa, my guy, anatoshana na Njugush times 3. So Njugush hata akaezi rusha ngumi, alafu nasikia ni demu wa Githurai, huyu atamkanyanga, atamfagia, oh, ataokotwa, my guy, itakuwa mbaya. So the only thing that Njugush can do is to relax. Akakuja na plan moja wazimu, ili ujue jamani genius. Alijuanga demu yake anapendanga kwenda wapi? Kwenda pale South Africa, Cape Town. Akajua wewe nitakulipia, nitaenda huko kwa ile kampuni ya Jabojabos, niende niitishe receipt, alafu nikubukie flight ya kwenda pale South Africa, uende ukae wiki moja, na mimi kwa hiyo wiki moja nitakupangia, my friend, nitakunyorosha. Ukirudi utakuwa ukigongwa na hii sermon after this after this, unajiuliza, what was happening? So akapanga for the first time, akaita lawyer the next day, akaanza kutransfer all the property. Wakavinye ako huko, details zake ameacha huku, kuna photocopy ya ID, kuna nini, so ana sign all the properties. Kunahitajika sign zote mbili, but you can forge, you can forge. Akafanya hizo mambo, transfer all the properties including zile mabasi mbili alikuwa amenunua Super Metros. Kuna moja ilikuwa inaitwa Toria na hiyo ingine ilikuwa inaitwa Tugi. Hizo mabasi zote akatransfer to his own mother. Mamake ni bibi ya pastor because baba ya Njugush ama baba ya Timothy Kimani wa Ndegwa anakuanga pastor wa PCEA. So lazima aweze kucontrol hii moment na hii situation. Akatransfer all the properties, alafu akaita familia yao mkutano, akawaambia iko hivi, but sasa hapa ni muniokore because niko kwa ngori na siwezi itikia kugongewa na nikae kama mjinga nikiona. So Njugush akatransfer all the properties, but haichukui siku mbili, it will take months, but iko underwater, wanafanya na wakili. So Celestine Ndinda amerudi na mambo imeendelea, shughuli kama kawaida. So my guys, that is last year. Ikafikia mahali Njugush hii process iko already ku finalize, lazima aende kwa koti, aende achukue affidavit in front of a court. Hii ni mambo haezi enda enda kila mahali anataka. So akatuma bibi tena South Africa, hukutosheka last time, wacha ni kutreat the way I love you. Kuna red flag number one inasemanga hivi: when you see a deal is too good, think twice. Number two, it says this: when a woman gets the whole attention of his husband, gets the love the way she wants it. Kitu ya kwanza, women do not like nice guys. Wanatangaa jamaa wanavurugana, mara anarimwa ngumi, mara ashawekwa kwa sink. Wanatakanga hizo mavurugu. They make the marriage ikuwe na kaguru fulani tight. We ushaiona zile marriages za nice nice guys venye mabibi wao wanawagongea huku nje? Oh, unampatana na kamjoro pale ako girogoni kwa garage and you cannot say anything. Utaongea uongee nani? Wewe ni nani? Who is you? So my guys, itabidi tu utulie ucheze chini until the moment. Sasa Njugush iko hii situation na ameshangaa, sasa hapa tafanya aje? Akatuma dem South Africa tena, na huu dem naye anapenda kuenda. Hey! Kwanza hii is the second time hakuenda peke yake, walienda na nani? Judith Nyawira. Akaambia endeni muenjoy, hii inakupatia tu time uenjoy kabisa. So ndio magari zifanyiwe ile the full transfer including ile ka Range Rover alikuwa amenunuliwa, gari pia ikapatianwa. Njugush all this particular time is seeing all the things, akafinalize, akaona sasa niko comfortable, sasa tunaweza tulia. Bibi akarudi. Njugush Ako zile za like, "You know I love you." Sasa anaanza kumwonyesha malavidavi. Sasa akagongesha meza akamwambia, "This is the time. Umekuwa ukicheat. Unakumbuka ile time uliendanga Narok? Unakumbuka ile time?" Akaanza kumchapa na maukweli. Anamwambia, "But you don't give me attention, you don't do this and this and this and this." Akamwambia, "I don't feel kama naweza kutrust sahi." So unajua akishasema hivyo, naye dem anasema, "I'm not happy in this marriage anymore." So wanaanza reconciliation, reconciliation, but Njugush ashacheza karata yake. So akamwambia, "Ai, for the sake of the kids and for us to protect the image of our brand out there, lazima tuende through the legal way to separate kidogo chini ya maji until hii mambo ishe." So my guys, tuko tu, but sasa kushakuwa na crack. Sasa Wakavinye ako zile za like, "So umesema na cheating na hujanionyesha evidence, umenichapa na maukweli lakini hauna evidence kabisa. So nakuonyesha kwa macho yako, tuone venye utafanya." Njugush akaanza kufinywa kama dharau, kama dharau, kama dharau. Sasa ndio sasa akaanza kuwa zile za like, ni ngumu. Sasa akaenda ile ka mnaitanga kaphase ya rejection, akaanza kupost tu content tuwili tutatu kamoja, yani anakaa kaa tu hivyo. All of a sudden podcast yenye walikuwa wanafanyanga ikaishia pale October last year, ikaisha. Washaanza kesi November because inakaakaa wakijaribu. Hii kesi imetatuliwa this year on March, wakakaakaa sasa ndio akakuja public. Wakati alikuja public, bado kuna kesi ingine ilirudishwa appeal because Celestine Ndinda anataka the share of the property. Najua lazima dem fight aseme, "Ah, but hii mali tuitafuta na wewe, hata kama nimekugongea lazima uni." So dem anadhania hizi property because alikuwa ameziacha huku including the Range Rover, anajiambia, "Ai, what if nikimbie pale kwa koti nijaribu kusukuma hii story nione kama nitapata 50%. It is not fair." Hata nyie mkiangalia huko mnaona it is not fair. Celestine Ndinda saa hiyo ameenda kwa koti kufanya appeal, anataka apatiwe 50% ili divorce iweze kugo through. Sasa akaambiwa, "Unataka 50%, eh? Do you know that Njugush ile property inaangaliwa kwa list chenye ana own ni shilingi 200,000, 200,000 Kenya shillings ilikuwa property na mashilingi huko juu." Akagongwa na butu, akajiambia, "Guy, how comes it is happening like this? Si hii mali tumetafuta." Akaambia, "What about the cars? Si hata basi alinunua, si tulinunua hapa?" Akaambia, "Ai, those are not Njugush property." Akaenda akafanya search, akajua, oh, hizi property zilikuwa transferred because unajua kwa record unaona hii ilikuwa transferred, hii ikapatiwa, hii ikapatiwa huyu. They were transferred to Njugush Creative. Sasa yeye anadhanianga anakuanga part and parcel of Njugush Creative. Kuna episode niliwa explainia nikawaambia Njugush Creative is a company on its own and Njugush Creative is not the Njugush you know. Huyo jamaa mnaitanga Njugush anaitangwa Timothy Kimani wa Ndegwa, but ukienda kwa who owns Njugush Creative inaleta jina ya mama ya Timothy Kimani wa Ndegwa. So wengi wakasema, "Ai, huyu ashafanywa ile kitu Hakimi alifanya na hii ni mbaya." Information ikaleak kwa social media, mambo ikaanza kukua ngumu until right now kuna mawakili bado they believe they can overturn that decision because hizi mabasi ni za Njugush Creative, nyumba kila mahali, mashamba mahali walikuwa wamenunua, because walikuwa wamenunua shamba place kadhaa, ma buildings Walikuwa washaanza kutengeneza place kadhaa kuchanga changa pesa, lakini hii pesa yote na inakuja kwa nani? Kwa jina ya Njugush. Nataka mjue kitu moja, because hapa mnadanganywa. And I'm looking to this particular camera straight on your face, niwaambie hivi. Wakavinye aliishi kulipwa pesa na the company, the Njugush Creative. Even if alikuwa analipwa hii pesa yote, hii pesa yake haikuwa inachangia kwa mambo ya nyumba. Ilikuwa jukumu la mwanaume kama kawaida. Demu wa Githurai haezi kubali. Demu wa Githurai ako zile za "Your money is our money, but me kama dem, my money is not our money because that is mine." Sijui kama mnaelewa, pesa ya dem ni ya dem, lakini pesa ya chali ni ya familia. You get it? Ndio sasa Mkikuyu akaamka siku moja akasema, kijana moja akipata pesa, the entire generation benefits from it. But when a lady gets the wealth, only her benefits. Tafakari hayo wadau. Jina langu ni Tony na hapa ni Eve Media Kenya, so make sure umeweza kulike, kusubscribe na kushare because information inaenda kuingia. Information is power na information na kuletea. Kama ulikuwa unadhania bado, saa hii ndio tunaanza. Anyway, wadau, sijui kama mnataka kusikia ile kitu.